بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tuendelea na babu istihbabi صوم 3 أيام من كل شهر. Bado tuko katika mlango wa kupendeza kufunga siku tatu kila mwezi. Tulifikia hadithi aliyonukuu Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, qala: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوم 3 أيام من كل شهر صوم الدهر كله. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kufunga siku tatu katika kila mwezi, maana mtu akadumu kufunga siku tatu kila mwezi, basi ni sawa na kufunga mwaka mzima, ni sawa na kufunga mwaka mzima, kwa sababu alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja mtu hulipwa mara 10. Kwa hiyo siku zikiwa tatu ukizihesabu kwa mara 10 itakuwa ni siku 30. Kwa hivyo atahesabika kuwa amefunga katika kila mwezi. Akifunga siku tatu ahesabika kuwa amefunga mwezi mzima. Mima yustafadu min alhadith bayanu adhimi fadli llahi wa ni'matihi ala ibadihi. Bayanu adhimi fadli llah, tubainishiwa hapa katika hii hadithi ukubwa wa fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ni'matihi ala ibadihi, na neema zake nyingi juu ya waja wake. Hilo labainika haithu yudha'ifu lahum alhasanat, Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa maradufu waja wake yale mema wanaoyafanya. Falhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja hulipwa mara 10. Bayanu adhimi fadlillahi wa ni'matihi ala ibadihi haythu yudha'ifu lahum alhasanat falhasanatu bi'ashri amthaliha, kwa jema moja alipa mara 10. Hii ni faida kubwa tunaoipata hapa. Kwa hivyo anayefunga siku tatu ni kama amefunga siku 30, kwa hiyo ni mwezi mzima. Kwa itakuwa kule kufunga siku tatu kila mwezi kaannahu sama sanata kullaha, ni kana kwamba amefunga mwaka mzima, kana kwamba amefunga mwaka mzima. قال رحمه الله تعالى: وعن معاذة العدوية أنها سألت عائشة رضي الله عنها: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ معاذة العدوية رضي الله عنها ورحمها الله alimuuliza Aisha radhiallahu anha, je, mtume wa Allah alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga siku tatu katika kila mwezi? Ili swali amuulize. Qalat, akajibu na'am, ndiyo. Faqultu min ayi shahri kana yasumu, alivyojibu ndiyo, akauliza tena alikuwa akifunga katika mwezi siku gani? Yani bimaana siku gani alikuwa akizifunga katika zile siku tatu za mwezi? Qalat lam yakun yubali min ayi shahri yasumu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajali ni katika siku gani ya mwezi alikuwa akizifunga hizi siku tatu. Bimaana alikuwa akizifunga katika kumi la mwanzo, wakati mwingine kumi la kati, wakati mwingine kumi la mwisho.
Wakati mwingine akiziweka mbalimbali zile siku tatu, wakati mwingine akifunga ayyamul bidh. Muhimu afunge siku tatu, haijalishi, muhimu ni zile siku tatu uwe utazifunga katika ule mwezi. Kwa hiyo alikuwa haangalii katika jambo hilo kuwa ni siku zipi ambazo azifunga katika ule mwezi katika hizi siku tatu. Katika fawaid za hadithi hii, shiddatu hirsi at-tabi'in ala su'ali as-sahabati radhiyallahu anhum an ahwali an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa an ibadatihi. Shiddatu hirsi at-tabi'in, pupa kubwa waliokuwa nayo tabi'in. Tabi'in ni wale ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali waliwaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shiddatu hirsi at-tabi'in ala su'ali as-sahabati radhiyallahu anhum, pupa waliokuwa nayo tabi'in katika kuwauliza masahaba radhiyallahu anhum, kuwauliza nini? An ahwali an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa an ibadatihi, wakiwauliza kuhusu hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa vipi na ibada zake zilikuwa vipi. Kwa nini wafanye hivyo? Hatta yaqtadu bihadihi sallallahu alaihi wasallam fil umuri kulliha, ili wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote, wao watamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta yaqtadu bihadihi sallallahu alaihi wasallam fil umuri kulliha, mpaka waige ili wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote. Narudia kwa wale wenye kuandika faida, shiddatu hirs at-tabi'in ala su'ali as-sahabati radiyallahu anhum an ahwali an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa an ibadatihi hatta yaqtadu bihadihi sallallahu alaihi wasallam fil umuri kulliha, ili wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile njia aliyokuja nayo katika mambo yote. Kadhalika katika fawaid za hadithi hii, jawazu siyami al-ayyam ath-thalathati fi al-ashr al-awwal, yajuzu kufunga hizi siku tatu za kila mwezi katika kumi la mwanzo la ule mwezi, au fi al-ashr al-awsati, au katika kumi la kati, bimaana akafunga zile siku tatu kwa mfano katika ayyamul bidh. Na sisi leo ni tarehe 10, kesho Alhamisi itakuwa 11, 12, 13 ayyamul bidh sasa Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Kwa hivyo mtu aweza kusema kwa mimi nataka kufunga siku ya 13, 14 na 15, itakuwa ni katika kumi la katikati. Au fil ashri al-akhir, au aweza funga katika kumi la mwisho. Au kulli usbu'in yawman, au kila wiki akafunga siku moja, Jumatatu, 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 mfano kila wiki akafunga siku moja. Kullu hadha jaiz, yote haya yajuzu, haina makosa yoyote. Wal amru wasi'un, na hili jambo ni kunjufu, ni kunjufu, hafungwi mtu na siku maalum. Lakini kama tunavyotaja, lakin اليوم الثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر أحسن وأفضل, lakini siku 13, 14, 15 bila shaka ni bora zaidi, liannaha ayyamul bidh, sababu ni masiku meupe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza kufunga masiku haya. Hadithi inayofuata, وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صمت من الشهر ثلاثا فصم 13 و14 و15. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وصححه العلامة الألباني في صحيح الجامع. حديث أبي ذر رضي الله عنه وأرضاه، Mtume صلى الله عليه وسلم أسمع kuelekeza umma wake, idha sumta min ash-shahri thalathan, unapofunga siku tatu katika mwezi, fasum 13, basi funga tarehe 13, kisha na wa 14 na 14, Wa 15 na 15. Na hadithi inayofuata kadhalika, wa an Qatadata ibn Milhan radhiyallahu anhu qala qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruna bisiyami ayyamil bidh, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akituamrisha, na amri hapa ni amri istihbab ya kupendekezwa wala sio ya wajiba, kufunga masiku meupe 13 wa 14 wa 15. Sema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha au akituamuru tufunge siku nyeupe tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. والحديث رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني بشواهده في صحيح الترغيب والترهيب. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفطر أيام البيض في حضر ولا سفر. هي حديث سمع لكم متوم صلى الله عليه وسلم hali mchana wa masiku meupe akiwa mjini wala akiwa safarini, bimaana alikuwa akifunga hizi siku akiwa katika hali ya safari na akiwa katika hali ya kuwa si msafiri, yuko mjini. والحديث رواه النسائي في الكبرى وضعفه الألباني رحمه الله تعالى في ضعيف سنن النسائي. هي حديث ضعيف. طيب، هي حديث يا موسى بن عباس ضعيف. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga ayyamul bidh safaran, akiwa katika safari, na akiwa hadharan, yani akiwa mjini. Hii haikuthibiti. Katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hizi tatu tulizozisoma, alhathu ala siyami ayyamil bidh min kulli shahrin hijriyin. Alhathu ala siyami ayyamil bidh, twahimizwa kufunga masiku meupe min kulli shahrin hijriyin, katika kila mwezi, katika kila mwezi wa hijra, yani hizi Muharram na Safar. Si mtu akaja hapa akaangalia Januari, Februari, wewe sikia majina ha, Disemba, ushasikia Waarabu wakitamka Disembar, Yanair, Febrair, Maris, wachana nayo hayo. Sisi yanayotuhusu ni Muharram, Safar wa hakadha. Hizi ndio siku tunazoziangalia. Si tarehe 13 Januari ndio tuanza ayyamul bidh. Tarehe 13 Muharram, tarehe 13 Safar, tarehe 13 kadha ndio tuanza kufunga. Ingawa isipokuwa katika mwezi gani tufunge tarehe 13? Naam. Mwezi gani hatutofunga tarehe 13? Tafadhali. Dhulhijja, ahsant, kwa sababu yangukia katika masikukuu yale ambayo tumekatazwa kufunga, ayamu aklin wa shurb, ayamu tashriq, haifai kufunga, la yajuzu sawm. Kwa hivyo illa Dhulhijja, Dhulhijja ayamul bidh huwezi kufunga tarehe 13. Je, 14 waweza kufunga, waweza kufunga 14, 15 sawa, lakini ile 13 ya Dhulhijja huwezi kufunga kwa sababu inaangukia siku ya Idi. Na mtu anasema mbona ni hivyo? Ni kama Jumatatu iangukia siku ya Idi, wafaa kufunga? Haufai kufunga sababu siku ya Idi haijuzu kufunga. Alhathu ala siyami ayyam albid min kulli shahrin hijriyin wa bayanu fadliha, na pia tubainishiwa fadhila yake kubwa. Kadhalika katika fawaid istihbabu almudawamati ala siyami ayyam albid fi alhadari was-safar, yapendekezwa kudumu katika kufunga masiku meupe haya ukiwa mjini ama msafiri. Yarhamkallah. Istihbabu almudawamati ala siyami ayyam albid fi alhadari was-safar, yapendekezwa kudumu katika kufunga masiku haya meupe ukiwa uko mjini ama safarini. Tayeb, tumebakisha milango miwili, babu fadli man fattara saiman na kitabu al-i'tikaf, babu al-i'tikaf fi Ramadhan.
Huu mlango mmoja inshallah tutauchukua kesho inshallah taala, Allah kutujalia uhai na uzima. Ima tumalize yote milango miwili au tutachukua mlango mmoja kisha tutamalizia siku inayokuja ya pili yake, yani Jumamosi, tutamalizia kile kilichobakia. Tukishamaliza inshallah tutarudi kama kawaida pale tulipopaacha inshallah. Turudi nyuma kule tulipopaacha. Nafikiri tumefika babu sidq. Babu as-sidq tutarudi huko inshallah. Tutarudi kwenye babu sidqi, tuendelee hivyo. Na tukienda kwa namna hii kama hadithi 5 6, si chini ya hadithi 5 biidhnillah, mara moja kitabu tutamaliza biidhnillah. Si kuwa ni kikubwa sana, chaisha kama vile zilivyoisha hadithi siyam. Nasallallahu yusahhil lana dhalika. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.